Penye unaweza kufanzia mke wako hivi hivi, hata we mwenyewe hivi, ha? Hivi ha? Ni midinda kuvala mke wa mtu kabisa hivi, eh? Hivi na isitoshe hivi, hata we mwenyewe na isitoshe bado ingine yoi bibi yako, ha? Papa, hata we mwenyewe hivi hii midinda kabisa kabisa, ni mke wa mtu au ni manake sielewi vyenye unafanzia bibi yako, sielewi. Hmm? Juu ya nini? Tengeneza nyumba yako, ha? Bibi naye anapendeza kupendeza, hapana hivi masilipe jameni, hii masilipe, ha? Hii midinda, ha? Na ijaisha uko na roho mubaya papa, eh? Uko na roho mbaya kweli papa, ha? Mke wako, ha? Ni mke wa mtu huyu. Niko naongea na wewe, ni mke wa mtu, nijibu kwanza, ni mke wa mtu.
Niko nachunga useme umalize kisha nikujibu.
Ah, papa, unatenda vitendo vya haya kwa bibi yako kabisa.
Unaisha?
Naisha, naisha,
Unaona hii?
naona.
Mie niko mtu mzima na niko na akili timamu. Unasikia dada? Na kyote kenye niko nafanyia bibi yangu leo wala muloko yako, kyote kenye niko namfanyizia kiko na sababu yake. Sifanye kitu kwa bure wala sifanye kitu tu kipumbafu pumbafu. Kila kenye niko nafanya kiko na sababu, na uikale naye umuulize, atakwambia juu ya nini nafika kwa hivi vyote. Na nadhani nilishakufasiria hivi mbele, na we mwenyewe tulishaikalaka na wewe na nikakufasiria makosa yote ya mloko yako, lakini apende kubadilika. Mie nifanye nini?
Papa, lakini utengeneze nyumba yako, na kuomba tengeneza nyumba yako.
Mie nifanye nini?
Bibi yako utamtendea kitendo kya kinyama hivi? Au utamtendea kitendo kya kinyama? Unasikia, ni mke wako ule, ha? Leo hii silipe ule bibi yako avala hii silipe kabisa, au mudinda eske hata manake ni mambo yenyewe niko nashinda kuielewa kabisa. Ni mke wako, mwangalie mke wako, mtengeneze mzuri, aonekane kwa watu kuliko kumfanyia vitendo vya kinyama vya namna hii, ha?
Najua vinyo nasema nampenda, na ndio maana nilimwowaka. Mie nilizani tutajenga familia, lakini yeye hana ile nia, hana mapendo, hana utaratibu, hana adabu, ni mwanamke wa hovyo. Sasa mie nifanyeje? Kazi bwizi kule kule mafundisho njo yenyewe anagangania yenyewe, ni kama unamfundisha hapendi tuikale kwa amani munyumba. Miezi ngapi, miaka ngapi niko na yeye namuonyesha mapendo, na mshauri hapendi kubadilika. Raporo ngapi zani nishakukufikia, zani nishakupatia, hapendi kubadilika. Sasa mimi nifanye nini? Ah, nachoka sasa. Ah.
Okay papa, nasikia, nasikia.
Lakini kwa hiyo yenyewe nafanya dada, tafadhali nakuomba, naomba unihurumie, unisamee. Lakini kile kenye tena nitakazia kwa hapa sasa, kumwambia umshauri mloko yako, njoo tena mimi nakazia. Ah, nitasema mara ngapi?
Okay, mi nasikia, tena nimshauri.
Lakini naomba unihurumie, unisamee.
Okay, nasikia, tamshauri.
Na wewe kazi yenyewe utakuwa nayo, umshauri. Ah, nachoka mie. Na mie ni kumutu. Nachoka na hii maisha ya mloko yako. Mtu hakuna kubadilika, hakuna kugeuka. Ah. Na ndio maana na mimi naanza kumfanyizia hivi, labda atakasirika abadilike.
Okay, nasikia, lakini papa, tengeneza nyumba yako.
Ah.
Hii vitendo vyenye unafanzia mke wako haivina mzuri. Utengeneze nyumba yako. Mi nasikia, nitaenda nimshaurie.
Sawa dada, naomba lakini unisamee, unihurumie.
Okay, nakusikia.
Sawa.
Okay papa, usijali.
Unihurumie sana.
Okay.
Na kama nilikwambia hivi dada, akili iko nafika mwisho, akili iko nafika mwisho, nisamee.
Okay.
Hivi unaanza enda wapi?
Okay, mi naenda tu pale pa shopping na nirudie kunyumba.
Oh, unaenda shopping eh? Sawa, na mimi nilikuwa nakuya tu tukutane hivi.
Ndio.
Tukutane hivi. Basi tulishazoea zoea maisha kwa kukutana kutana mubarabara hivi. Maongezi yetu yote iko naishaisha mubarabara.
Usijali papa, usijali.
Basi na mimi niko haraka, tungeenda tukunywa hata kafu pale.
Njoo vile tu nyumba kunakuwaka.
Si tunge.
Hapana papa, hapana, siku ingine nafukuzia pale pa shop.
Okay, asante sana. Okay, nashukuru. Na mimi na wahi niende nijiandae niende kazi.
Okay, usijali, taongea naye.
Okay.
Okay, ule ni mke wako papa.
Umshauri.
Okay.
Umshauri.
Bye.
Bye, bye.